Akiongea eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, Ruto amesema kuwa nia yake ni kuwainua wale wafanyabiashara wa chini na wale watu hawana uwezo.
Nafasi yetu kama viongozi ni kutafuta vile Wakenya watainuka, mambo yao yatakuwa bora, biashara zao zitanawiri, watoto wao watasoma. That is our responsibility as leaders in Kenya. It is not our portion to look down and to insult and to disparage the people who are below us.
Ruto anasema sasa ni wakati wa Kenya kufanya uamuzi wa busara kwa kuzungumzia masuala yanayomkumba mwananchi wa kawaida.
We are no longer going to discuss about positions for the mighty. We are going to discuss about jobs and opportunity for those of us who are at the bottom of the pyramid. That is the discussion we are going to have. If you are uncomfortable with it, too bad, because that is the country we live in. Hii Kenya ni ya mahasla. Mahasla ndio wengi dunia hii.
Swala la huduma namba halikuachwa nyuma, wabunge wakisema huenda itatumika wakati wa kura mwaka 2022.
Sasa hivi ukora yenye tunaambiwa ati data imepotea. Sisi chenye tunauliza serikali, tunauliza nyinyi watu wenye mnatafuta watoto ya bodaboda kushika, tuletee wale wezi wameiba hiyo data.
Aelewe tunajua na iko wazi kwamba kuna watu 11 ambao wako kule Runda, na hawa watu ndio wanataka kutapeli mambo ya nchi hii ya Kenya kupitia maneno ya huduma namba. Kwanza Rais, kabla wananchi wa Kenya hawajasajiliwa mara ya pili, tunataka usajili wa mara ya kwanza uwekwe wazi, tujue ile usajili ya ile ya kwanza ni nini kilikuwa ndani, na zile vyeti mlikuwa mnasema mtatupa wananchi wapewe, ndiposa tuende mwelekeo wa kusajiliwa mara ya pili.
Hiyo huduma namba ikiandikwa, pesa zinaenda. Ati sasa wamesema ati hiyo huduma namba ndio itatumiwa kupiga kura ya 2022. Nyinyi watu wa Bumula mtafurahi, mtakubali hiyo maneno?
Baadhi ya wabunge wakitaka Rais Uhuru Kenyatta kuheshimu ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga wa kuvunja bunge ili uchaguzi mdogo ufanyike.
Avunje hii bunge, turudi nyumbani, na akivunja hii bunge Senate inavunjwa, na hata rais tunataka hata yeye mwenyewe aamue turudi kwa debe.
Katiba imekuwa interpreted by the Court of Appeal. Justice Maraga amesema wajumbe waende nyumbani. Tell him to obey the law and the interpretation of the Constitution. Let us go home and go back to the people for re-election.
Huku Wakenya wakisubiria kuboreshwa kwa uchumi baada ya janga la corona, imebainika wazi kwamba mirindimo ya siasa sasa imeng'oa nanga. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.